Hapo wanasimama pamoja wanaharakati, washirika wa kanisa walioandamana na wale waliopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya kabla ya demokrasia mwanzoni mwa mwaka 2018. Baada ya miaka 17, Rais Joseph Kabila alikubali kung'atuka mamlakani.
Siku zote Mungu amekuwa nasi katika vita vyetu. Ni yeye aliyetupigania na kutupa ushindi huu mdogo.
Ushindi mdogo, lakini bado hatujafikia kiwango cha usawa. Katika muda wa mwaka mmoja uliopita, washirika wa kanisa na wanaharakati walioandaa maandamano hayo wamekuwa wakiishi kwa hofu. Lakini mmoja wa wanaharakati ambao wamekubali kukutana na sisi siku ya pili nyumbani kwake, Eric, ni mmoja wa wanachama wa vuguvugu la vijana la Filimbi na amekuwa akilalamika kuhusu Kabila tangu mwaka 2011.
Nyumba yangu ilikaguliwa kwa sababu ya wanaharakati wangu. Nilikuwa nimekodisha nyumba ndogo karibu na hapa, lakini maafisa wa usalama walipokuja waliharibu kila kitu.
Nchini DRC, Eric anasema kuwa unaweza kukamatwa kwa makosa madogo kama kuvaa fulana ya maandamano ama kushiriki katika maandamano. Amekamatwa mara tatu. Hata kukutana na sisi kunamweka hatarini.
Troisième fois, j'ai été arrêté pendant 10 jours où je ne portais pas les habits. On m'avait laissé.
Mara ya tatu kukamatwa kulidumu kwa siku 10. Sikuruhusiwa kuvaa nguo, waliniacha uchi.
Et ils ont voulu qu'il
Walinitesa na kunitaka nikate rufaa dhamiri yangu ya uzalendo.
y a
Hilo ndilo lililokuwa lengo lao, kwa sababu enzi ya kidikteta ni ile isiyopenda wafikiriaji huru.
toute tendance de conscience patriotique. Et ils ont voulu que je signe un document, que j'abandonne la lutte.
Walinitaka nitie saini stakabadhi itakayonifanya nifutilie mbali wanaharakati wangu, lakini hawakufaulu katika mpango wao, na leo idadi yetu imeongezeka.
Anatuonyesha picha za wanaharakati wenzake ambao kwa sasa wako jela. Walikamatwa kwa kusambaza karatasi za matangazo kabla ya maandamano ya kanisa. Wakati wa maandamano, maafisa wa usalama waliwasaka waandamanaji pamoja na kasisi. Watu kadhaa waliuawa. Mmoja kati ya waliopigwa risasi ni rafikie Eric, Rossy Mukendi Tshimanga. Eric anatupeleka katika kanisa ambalo rafikie aliuawa.
Rossy alikuwa mtu jasiri, alikuwa na kundi lake la wanaharakati. Rossy alishiriki katika maandamano mengi yaliyoandaliwa na kanisa. Pia alishiriki katika shughuli nyingine za wanaharakati. Alikuwa na maono, alikuwa na mawazo mazuri kuhusu Kongo.
Il avait des idées, il avait des ambitions là pour le Congo.
Tuko pamoja parokia ya Mtakatifu Benoit. Ni hapa ambapo Rossy aliuawa kwa kupigwa risasi katika upande wake wa kulia. Alitaka kuwalinda washirika wa kanisa na wanaharakati wengine waliokuwa kanisani.
Ainsi que d'autres activistes qui étaient à l'église.
Eric anasema waandamanaji walijaribu kumsaidia, lakini polisi wakazunguka eneo hilo. Wakati walipompeleka Rossy hospitali, tayari alikuwa amefariki. Miezi kadhaa baada ya kifo cha Rossy, familia yake bado inapigania haki. Kulingana na wao, majibu ya serikali yamekuwa ya kutatiza.
Serikali ilitangaza maazimio rasmi kupitia runinga. Wanasema mtu aliyefariki tarehe 25 mwezi Februari alikuwa mtu wa fujo, alikuwa mhalifu.
Rossy alikuwa baba wa watoto wawili. Alikuwa mfanyikazi katika chuo kikuu, aliandika vitabu, hakuwa mhalifu, anasema dadake. Wakati wote familia yake ilikuwa na shaka kuhusu wanaharakati wake, lakini dadake anaelewa.
Twendeni barabarani kudai haki ya raia wa Kongo kwa sababu tuko na Kongo pekee. Hicho ndicho alizoea kusema.
Harakati hizo ndio uhalisia wa kila siku wa Eric, ambaye kifo cha rafikie kimeimarisha azma yake.
Rossy ametuachia jukumu. Alizoea kusema kuwa watu hushinda kila mara, na ninaamini kuwa watu watashinda.
Et je crois que le peuple gagnera.